Dada yangu leo kaniambia nataka kuishi kama Joyce, nimecheka na ni mkurugenzi ana wasiwasi wa mwisha hatari. Ah, sijaelewa, lakini kwa kifupi nimeona tu kwamba kuna ndugu yako yuko inspired na lifestyle yangu. Lifestyle yangu haina maajabu. Lifestyle yangu nachotaka tu ni free, yani from free from what? Neno zuri nalitafuta. Judgment. Judgment. People they can judge, my friend. Hey. Nakwambia ukiolewa na babu watasema, ukiolewa na kijana watasema, usipoolewa watasema, ukiolewa watasema. Yaani binadamu hajawahi kuwa na neno zuri. Ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu mwenyewe alisema moyo wa binadamu umejaa mambo mabaya all the time. Soma kitabu cha Mwanzo utaona baada ya binadamu wa kwanza kumwasi Mungu na wale walioendelea wakaendelea na makosa, Mungu akasema, you know what, kila ninapoangalia moyo wa binadamu umejaa mambo mabaya. So that is what's up. Hicho ndio kitu ambacho naweza kukipata kwa binadamu. So kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu amenibariki ni kujitoa kwenye judgment za watu. Mtu aseme kama hivyo, mjinga mmoja tu hapa anasema nimezeeka, kwa hiyo nijinyonge kwa sababu nimezeeka. Wewe ndio mpumbavu. Yani hiyo ni reflection yako. Unaogopa uzee. Mimi I embrace uzee. Mimi Mungu naomba Mungu azidi kunipa uzima nifike miaka 80, 90, 100 na embrace. Lakini wewe unaogopa, maana mimi ndio kwanza niko 40, wewe unaniangalia unaona uzee, kwa hiyo unaogopa kufika 40 kwa sababu utaanza kuiona mabadiliko ya mwili. So that is your problem, not mine. You understand? Hiyo ndio na ndicho kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujifunza, kuyaangalia maisha kitofauti, kuiangalia maisha kitofauti. So yeyote anayetaka kuishi kama Joyce Kiria ni kwa sababu anachotaka kukiona au anachotaka kwenye maisha yake ni yeye kujifree kutoka kwenye judgment, kutoka kwenye watu wanamjaji vipi, wanamwonaje na nini, na yeye kuanza kufocus kwenye maisha yake binafsi na kutaka aina ya maisha, yani na kuishi aina ya maisha anayoyataka yeye, alimradi hamkanyagi mtu. Na ndio maana nasisitiza sana ishu za economic empowerment kwa wanawake, kwa sababu once utakavyoweza kulipa your own bill and hauna mtu yoyote unayemuomba chochote, hauna mtu yoyote ambaye una yani mtu tu anakerwa na maisha yako, anakuona kwa mbali, humuombi chumvi, humuombi chakula, humuombi, lakini mtu anakerwa tu. Binadamu ndio walivyochagua kukerwa na maisha ya watu wengine. Wanasahau kwamba kila mtu ana DNA yake, kila mtu ana fingerprint yake. Kuna only Joyce Kiria mmoja katika dunia hii, so why should I bother nani ananifikiria nini, anataka mimi ni fit in kwenye mawazo yake anayofikiria yeye. Kwa hiyo mimi the only thing ambayo nina advocate ni wanawake wawe free kutoka kwenye hizi mila kandamizi, kwenye judgment za watu, lakini wataweza kufanya hivyo tu endapo wataanza kujisimamia kiuchumi na kuanza kufocus kwenye kutafuta kujua kipi anakipenda, kipi hakipendi. Hajali kwamba baba atapenda au mama atapenda. No, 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 no. Baba ni baba, yeye ana interest zake, ana vitu vyake. Mama ni mama, ana vitu vyake, ana interest zake. Ndugu zangu nilozaliwa nao wana interest zao, so haihitajiki kuingiliana. Kila mtu anachagua maisha anayoyapenda. So yeah, nafikiri she's right, yuko sawa. Hiyo ndio kwa sababu atakachopenda hata huyo mtu ambaye anasema anataka kuishi na mimi haimaanishi kwamba atakopi maisha yangu, inamaanisha tu anataka kuwa happy, anataka kuwa free, watu wakiongea inaingilia huku inatokea huku linaenda, halimuaffect chochote. And that is the meaning of life kwa kweli. Muda tulionao ni mchache sana wa kuishi hapa duniani, kuanza kufurahisha watu, kuanza kutaka kupendwa na watu. No, no, hauwezi kupendwa na kila mtu. You'll never. Huwezi kupendwa na kila binadamu. Kwa hiyo lazima uanze wewe kutaka kujua unataka maisha gani, unataka lifestyle gani unayoimudu anyway, sio kutaka maisha ambayo huna uwezo nayo. Ndio hayo mambo ya wanawake kutaka vitu vya gharama, uwezo huna, unaanza kukabana na watoto wa watu.
Eh? Unakaa hapo eti unajikunja, unajikunyata, oh, sisi huyu aliokuwa ameniandikia anachotupa tu ni hela ya kula. Sasa si bora hata amekupa hiyo hela ya kula, kwani wewe si umezaliwa kama alivyozaliwa yeye? Tafuteni hela zenu, sio lazima mtu akupe hela ya kula, na sio lazima uwe naye kwenye maisha yako. Ulizaliwa peke yako, jitu zima umekutana nalo ukubwani linakutia stress, na wewe umekaa hapo unakubali. Kisa nini? Hmm? Kisa nini? Mwanaume mzima ambaye yeye mwenyewe hajui wajibu wake anataka kukustress. Wanawake wengi wamekuwa trapped kwenye hii issue ya kuzaa naye au yani kwa sababu mmeshaunganisha, mmezaa, right, watoto wamezaliwa. Kwa hiyo mi sioni wanaume wakihangaika sana na ishu za watoto, wanaopambana sana ni wanawake kuwakamata mashati wanaume, anatunze afanyeje. Lakini ukiangalia hiyo stress yote, ungeamua kufocus kwenye kutafuta pesa, ungeweza kula na hao watoto ukafanya kama huyo baba alikufa, kwa sababu you know what, yeye pia anatakiwa kujielewa na kuchukua. Yani, kwa nini umwombe yeye kulea watoto? Mimi hicho kitu sijawahi kukielewa. Why niende nikamwombe yeye kulea watoto wake ambao anajua kabisa hao watoto wametoka katika viuno vyake? Ni ujinga wa level ya juu kabisa. Na sasa bora wangekuwa wanaombwa wanatoa hizo hela, hawatoi anyway. Kwa hiyo unabaki wewe ni kukimbizana na ustawi, ni kukimbizana na madawati, ni kukimbizana na nini mabaraza ya kata, muda unazidi kwenda. Mind your own business. Umeshajikwaa ukaingia kwenye mtu kama hilo litakusumbua tu. Sasa usikubali mtu akusumbue just because mmezaa pamoja. Hapana, unaweza ukaamua kurekebisha pale ulipokosea, ukajifunza, ukajua you know what, nimezaa na mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Nafunga huo ukurasa na chapa lapa. Mungu amenipa akili, uzima, maarifa, naweza nika jifunze vitu, jifunze kila kitu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua kila kitu au anaweza kutafuta hela, hamna. Sisi wote tumejifunza. Jifunze, mind your own business.